Mwenyezi Mungu.
Tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo hili ndio neno ambalo liko sawa kati yetu sisi Waislamu na Mayahudi na Wakristo, na hili neno hili limethibitishwa na mwalimu katika mada ya kwanza, lakini kuna ujumbe muhimu mwisho mwisho, inshallah endelee na hiyo aya tujue kwamba tunajulisha kwa nini sisi ni Waislamu na tunasema manabii wote walikuwa ni Waislamu. Endelea.
Na wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Mwenyezi Mungu anasema tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu,
Endelea. Tusiwafanye wengine kuwa miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu katika hii dunia huwafanya wanadamu kuwa waungu au ni waungu pamoja na Mwenyezi Mungu. Mfano tu mambo ambayo yako katika Kenya yetu hii. Kuna miaka kadhaa iliyopita kuna watu walikuwa wakimwabudu mwanadamu katika sehemu zile za Western anayejiita Jehova Wanyonyi, ambaye mtu huyu alikuwa akijiita Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akamuua katika kifo ambacho ni cha ajabu sana. Kwa hivyo Mungu amekataza tusiwaabudu hawa ambayo ni wanadamu wenzetu. Katika kabila zetu za Kimijikenda kuna watu walikuwa wakimwabudu mwanamke alikuwa akijiita Mepoho, ambaye mwanamke huyu anaitakidi mpaka leo kwamba huyu alikuwa ni Mungu, na ndiyo sababu ya matokeo yake yaliyotokea katika sehemu za Kaloleni, watu wakaambia uende kuangalia yaliyotokea baada ya yeye kuweza kuzikika katika ardhi, ndio ikaitwa Kaloleni. Watu waende kuangalia matukio ya mwanamke kama huyu. Lakini Mungu anasema tusiwaabudu wanadamu wala tusiwafanye wenzetu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Endelea,
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
endelea.
Wakikengeuka,
Wakikataa maneno haya tuseme nini?
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Hey! Waislamu. Ikiwa watu wamekataa, sisi hatuwalazimishi watu kuingia katika dini ya Uislamu, lakini tutawaambia shuhudi yenu kwamba sisi ni Waislamu. Maana ya Uislamu ni nini?
Maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Hey! Sisi tukisema ni Waislamu tunamaanisha tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, na dini hii ya Uislamu ndio dini ya mitume na manabii. Na leo nitatoa baadhi ya aya katika Qur'ani na katika Biblia kuthibitisha kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya kweli ambayo Mwenyezi Mungu ameileta kwa walimwengu wote. Hebu tusomee sura ya 42 aya yake 43 mwalimu. Tuanzie hapo.
42:13 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
13 inasemaje? Ndio. Ndio. Endelea baba.
Amekupeni sheria ya dini ile ile
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu amekupeni sheria ya dini ile ile. Swali kabla hujaendelea mbele. Mtu akisema dini ile ile ipo ama haipo? Waislamu, ipo ama haipo? Sababu dini ile ile ipo ama haipo?
ipo.
Kwa hivyo ina maana dini hii ambayo inaambiwa ni sheria iliyopewa Mtume Muhammad, ina maana ilikuweko kabla. Endelea.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu.
Endelea. Ambayo dini hiyo alihusiwa Nuhu. Tulia. Nuhu alihusiwa dini gani? 72:26 inasemaje?
72:26 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim,
72:26 Qur'ani inasemaje?
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
72:26 tuanzie 28 inasema
Ndio. Anzia 28. Ndio.
ili ajue
Anzia hiyo 26 mwalimu.
yeye ndiye mjuzi wa siri na wa dhahiri.
Endelea.
Yeye ndiye mjuzi wa siri na wa dhahiri. Huyo
71, 71. Suratul Nuh.
71:26 Suratul Nuh.
Suratul Nuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim inasema 26, na Nuhu akazidi kusema,
Inasemaje? Nuhu alizidi kusema. Nabii Nuhu ni nabii ambaye anajulikana miongoni mwa nabii wa kwanza kabisa kuletwa katika hii dunia. Yaani ndiye mtume wa kwanza kuletwa katika hii dunia kuwaongoza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Akazidi kusema, akasemaje?
usimwache Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
Ndio. Muda ule Nabii Nuhu alifanya dawa kuwaita watu katika Uislamu kwa muda wa miaka 950. Walioweza kusilimu walikuwa ni watu 83 peke yake, miaka 950.
Kwa mujibu wa waandishi na vitabu vilivyonukuu tarehe ya manabii kama hawa. Lakini alipokuwa amechoka na ile hali, akaona uzito wa wale watu, akabidi amwombe Mwenyezi Mungu, akamwambia, Mwenyezi Mungu, simuachi katika ardhi hii mkazi yoyote katika makafiri. Endelea.
Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako waliotengenea,
Kwa sababu ukiwaacha watu hawa watapoteza watu wako walioongoka. Endelea.
wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Na watu hawa watozaa isipokuwa watoto waovu wenye kufuru kama wao. Endelea.
Ee Mola wangu,
Nuhu akasema, Mola wangu.
nighufirie mimi na wazee wangu
Nuhu akaomba dua kwa ajili ya yeye na wazee wake, sema nisamehe mimi na wazee wangu. Endelea.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa
Na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa.
ni Muislamu.
Kwa hivyo na maana Nabii Nuhu alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Nabii Nuhu alikuwa Muislamu. Endelea.
Na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Hawa ndio wale manabii ambao au ndio wale watu ambao waliokolewa katika safina ya Nuhu, waliingia wakiwa wao ni Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani. Turudi katika 42:13. Endelea mwalimu.
Amekupeni sheria dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu
Kwa hivyo Mungu anasema amekupeni sheria dini ile ile aliyohusiwa Nuhu. Sisi ni Waislamu tumepewa sheria ile ile aliyohusiwa Nuhu. Endelea.
na tunakufunulia wewe
Na dini hii ndio tumekufunulia wewe Muhammad.
na tuliyowahusia Ibrahimu.
Muhammad amefunuliwa dini gani? 3:19
Bismillahirrahmanirrahim.
inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Dini ziko nyingi katika dunia, lakini ipi ya haki ambayo Mungu anaipenda dini kama hiyo? Mwenyezi Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Muislamu, na Nabii Nuhu ambaye ndiye alipewa safina pia alikuwa Muislamu. Rudi 43 42:13.
Na tuliyomuhusia Musa,
Na dini hiyo hiyo ndio pia tulimuhusia Musa. Musa alihusiwa dini gani? 9:84 Qur'an inasemaje?
sura ya 10
Sura ya 10:84 inasemaje?
inasema, sura ya 10 84 ni suratu Yunus 84 inasema inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio Sura Yunus. Inasemaje? Endelea.
Na Musa akasema,
Musa akasema, alisema nini Musa?
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Enyi jamaa zangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
ni basi mtegemeeni yeye Mungu ikiwa nyinyi ni Waislamu kweli. Na maana Musa naye alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Unaona? Kwa hiyo dini ya Uislamu ni dini ya mitume na manabii. Kama wewe hauko kwenye dini ya Uislamu, basi jua umeepuka dini ya mitume na manabii. Rudi kwenye 42 mwalimu.
Sura 42:13.
Inasemaje?
Na tuliyemuhusia
Na dini hiyo hiyo tulimuhusia Isa. Isa alihusiwa dini gani?
Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Isa alihusiwa dini gani? Suratul Maida aya ngapi mwalimu?
Suratul Maida 54.
Aya 54 inasemaje?
Al-Maida,
Sura 5 aya 54. Isa ambaye ni Yesu, sisi Waislamu tunamuita Isa, na hili ndio jina la asili aliyozaliwa nalo. Hili ndio jina la asili. Haya majina mengine sio ya asili. Ukitaka kujua si asili, fikiria. Mwanzo tumefundishwa shuleni kwamba majina ya mtu hayabadiliki. Majina ya mtu hayabadiliki. Lakini ukija ukiona anaitwa Yesu ni kwa Kiswahili, lakini wazungu wanamuita Jesus. Kwa nini jina libadilike? Ukija kwa Mijikenda wanamuita Jesu. Kwa nini jina libadilike na mtu ni yule yule? Ukienda kwa Brazil wanamuita Bebeto, jina hilo hilo. Ina maana haya majina feki kwa mujibu wa wasomi wa sekula na upande wa dini. Lakini jina ambalo analitumia ambalo ndio jina alilotumia Mwenyezi Mungu la Isa, la Yesu ambaye anajulikana kama Yesu ni Isa bin Maryam, Isa mwana wa Mariamu. Endelea.
Ali Imrani 52.
Inasemaje? 52 sura ya 3
Bismillahirrahmanirrahim.
inasemaje?
Lakini Isa Alipoona ukaidi wao umeshtadi,
Lakini Yesu Alipoona Wanaisraeli wamekuwa wakaidi katika kufuata mambo ya Mungu, alisemaje?
alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Aliuliza, nani atakuwa msaidizi wangu kuendelea kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Endelea.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasemaje?
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia wewe Isa Yesu kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, na maana wao ni Waislamu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu nao walikuwa Waislamu pamoja na Yesu mwenyewe pia alikuwa Muislamu. Rudi katika aya mwalimu 42.
42:13.
Ndio.
Inaendelea katika 42:13.
Ianze vizuri.
Amekupeni sheria dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyomuhusia Ibrahimu na Musa.
Ndio. Endelea. Tulia. Hiyo aya ilikuwa imeruka hiyo sehemu Ibrahimu. Tutaka kujua Ibrahimu, Waislamu wanamuita baba wa imani, Wakristo wanamuita baba wa imani. Ibrahimu alikuwa na dini gani? Ibrahimu alikuwa na dini gani? Sura ya pili aya yake 130 mwalimu.
2 Al-Baqara 130.
Ibrahimu alikuwa na dini gani?
Bismillahirrahmanirrahim.
Endelea.
Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu?
akaichukia dini hii ya Kiislamu
Waman yarghab an millata Ibrahima, nani ataichukia dini hii, mila ya Ibrahimu? Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika aya hiyo, ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu akuchukia huu Uislamu? Endelea.
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
Isipokuwa mtu huyo mwanzo anayejitenga na Uislamu, Qur'ani inasema ameitia nafsi yake kwenye upumbavu. Endelea.
Kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Mungu anasema sisi tulimchagua Ibrahimu katika hii dunia,
na kwa hakika yeye akhera
na hakika yeye Ibrahimu akhera
atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Na Waislamu, Wakristo wote nakubali kwamba Ibrahimu ni mtu mwema. Endelea.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Mungu anasema kumbukeni habari hii, Mungu alipomwambia Ibrahimu nyenyekea, yani kuwa Muislamu. Endelea.
akasema, akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Akasemaje? Ibrahimu akasema aslamtu li rabbil alamin. Neno aslamtu neno la Kiarabu ambalo linamaanisha nyenyekea, yani kuwa Muislamu. Nimekuwa Muislamu, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Endelea mwalimu.
Na Ibrahimu akawahusia maneno haya wanawe.
Maneno haya Ibrahimu hakubakia nayo, aliwatafuta wanawe akawahusia. Ibrahimu alikuwa na wake wangapi mwalimu? Alikuwa na wake wawili
Ketura, yani Hajiri na Sara,
na Sara. Hao ni maarufu. Kuna Ketura ambao huyo anajulikana kwamba pia alikuwa miongoni mwa wake wa Ibrahimu kwa mujibu wa Biblia, mke wake watatu.
ni mke wake watatu,
Lakini kwa mujibu wa Qur'ani wake wake walikuwa ni wangapi?
wawili
Wawili, Sara na Hajra.
na Hajiri.
Sasa alikuwa na wana katika hao watoto, na wana wa Hajra alikuwa anajulikana ni nani? Ismail. Na wana wa Sara alikuwa anajulikana ni Ishaq. Aliwahusia nini wanawe? Baba anapokuwa yuko katika dunia yuko tayari kuwahusia wanawe maneno mazuri. Aliwahusia nini?
Akawahusia wanawe na Yakubu mjukuu wa Ibrahimu
Mjukuu wa Ibrahimu anaitwa Yakobo ambaye ndiye aliitwa Israeli.
pia naye akawahusia wanawe,
Pia naye akawahusia wanawe maneno haya. Maneno gani?
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Akamwambia, enyi wanangu, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni, sio yani Mungu amechagua kizuri akawapa, amekuchagulieni dini hii.
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Endelea. Mmekuwa wanyenyekevu, yani mmekuwa Waislamu. Ibrahimu, Yakobo anawahusia wanawe kwamba nimewachagulia dini hii, basi nanyi msife isipokuwa mmekuwa wanyenyekevu, yani mmekuwa Waislamu. Endelea.
Je, ninyi Mayahudi na Manaswara mlikuwepo ilipomfika mauti Yakobo mauti
Je, enyi Mayahudi na Manasara. Ukisikia Manasara kwa lugha ya Qur'an ni Wakristo, kwa sababu Manasara ni jina la Kiarabu ambalo linamaanisha wale waliomnusuru, waliomsaidia Yesu, wasaidizi wa Yesu. Kwa hivyo hawa ni Wakristo. Sasa anauliza Mwenyezi Mungu, je, mlikuwepo enyi Mayahudi na Manasara wakati Yakobo ameshikwa na mauti? Endelea.
Yalipomfika mauti,
Yalipofika mauti, endelea.
alipowaambia wanawe,
Alipowaambia wanawe nini?
je, mtamwabudu nani badala yangu?
Akauliza Yakobo, je, mtamwabudu nani badala yangu?
Wakasema,
Wakasemaje wana wa Yakobo?
tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahimu na Ismaili na Ishaka, Mungu mmoja tu,
Wakasema tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahimu na Ishaka, ambaye ni Mola mmoja tu. Unaona? Haya ni maneno ya wana wa Israeli.
na sisi tumenyenyekea kwake.
Na sisi watoto wa Yakobo wakasema na sisi tumekuwa Waislamu. Sasa wewe Ukristo umeutoa wapi? Wala sio kejeli, lakini kwa sababu Biblia iko hapa, ikiwa unayo andiko unaweza kutusaidia na sisi, kwa sababu sisi tumekuhurumia wewe ndugu yetu katika binadamu, tukasema lazima tukufikishie ujumbe huu. Wewe mwenyewe maamuzi ni ya kwako wewe mwenyewe, lakini pia wewe unafaa kutuhurumia. Kama unaona tuko kwenye njia ambayo sio sawa, unafaa kutupa andiko kama hilo ili utuulize, tupe hilo andiko tuweze kulifuata. Unaona? Kwa hivyo Ibrahimu naye pia alikuwa ni Muislamu. Hawa wote manabii wote walikuwa Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu katika ubinadamu ambao sio Uislamu, hii ndiyo dini ambayo manabii walikuja wakalingania. Hata Bwana Yesu pia alikuja akalingania dini ya Uislamu. Hii ndiyo dini alikuja akalingania. Bwana Yesu alipokuja hakuingia kanisani wala hakutangaza Ukristo kabisa. Na mila ya Ibrahimu ndio mila ambayo ni Uislamu. Sikia maneno ambayo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an sura ya 3 aya 85.
Ali Imran
Inasema nini?
85 inasema, bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Ndio. Aendelea.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Anayetaka dini ndio. Anayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu, hiyo dini haitakubalika kwa Mwenyezi Mungu.
naye
Naye mwisho akhera
akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
atapata hasara kubwa kabisa. Hasara hii sio hasara ya kuuza chips alafu uende hasara kwa sababu watu hawakununua. Hii ni hasara ya kuingia katika moto wa Jahannam, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na moto huo mkali. Kwa hivyo ndugu zangu katika ubinadamu ambao bado hamjabahatika kupata neema hii ya Uislamu, karibuni sana katika Uislamu, dini ya kheri, dini ya neema, dini ya mitume na manabii, dini ambayo haina mfano wake katika dini zilizoko kwenye ulimwengu. Zile propaganda zote ambazo wewe uliweza kuambiwa kwamba Uislamu labda ni dini ya shari, dini chafu, dini ya uuaji, hizi ni propaganda, hazina dalili yoyote, wala Waislamu hawana maovu yoyote, ambao Uislamu haufundishi maovu yoyote. Ukimwona Muislamu anafanya uovu ni yeye kama yeye, lakini sio Uislamu ambao umeamrisha mambo kama hayo. Uislamu ni dini safi kabisa, dini ya mitume ya manabii wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hivyo karibuni sana katika Uislamu. Kama uko tayari kufuata Uislamu utanyosha mkono hapa hapa, tutakupa nafasi ya kuweza kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Ni maneno mawili peke yake uyatamke, kukubali Mwenyezi Mungu mmoja, kubali mitume na manabii, tayari uwe Muislamu na uweze kuifuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe katika miongoni mwa walioongoka. Nikimalizia andiko la mwisho kabisa, mwalimu,